Maalim Zingizi, nadhani wewe ni mtu sahihi sana. Nataka nikuulize kuhusiana na kuna jambo alizungumzaga Diamond Platnumz Nasibu Abdul ambaye ni kijana wako kuhusiana na yeye pamoja na Didier Drogba kuwa na academy au nyumba kununua kule nchini Ufaransa. Watu wengi wameuliza ile mradi ule au programu hiyo imefikia wapi kwa sasa. Nadhani wewe ni mtu wa karibu ambaye unaweza ukafahamu mambo mengi.
Sasa ile vitu vinawekwa kwa utaratibu. Unajua mwanzo inaanza yani kudokezana. Bwana, kwani tusifanye kitu fulani, nini inaitwa kudokezana? Sasa ina shida nzuri wewe. Baada hapo mtu abidi akae angalie utaratibu, mikakati ilivyo, kwa sababu kile kitu inahitajika pesa, si ndio? Kwa mtu anayetoa pesa aangalie kwanza utaratibu unavyokwenda, baada hapo ndio jambo litafanyika. Dhamira bado ipo na malengo bado yapo. Yaani lazima kila jambo lifanywe kwa utaratibu. Jambo lote ambalo halina utaratibu, Sheikh lazima ulifanya vibaya. Hata kwenye mapenzi pia.
Lazima ufanye kwa utaratibu.
Ukifanya bila utaratibu sheikh, au unakosea. Na demu atakutangazia huko ana mpango, ana lolote. Lakini ukienda kwa utaratibu, pale bibi atafurahi. Kwa kila kitu inaenda kwa utaratibu wa kikurupuki. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vitakuja tu baadaye. Na vitafika wakati wake watu wataona. Na sio Didier Drogba tu, kuna Samuel Eto'o, na sio Samuel Eto'o tu. Hata pakati hapa kuna wakala mmoja mkubwa sana yupo Ufaransa. Ni wakala ambao ana ligi inatajwa kubwa. Na hata hii watu kwenda Saudi Arabia ndio anahusika. Ndani kabisa yeye alishawahi kumuulizia mchezaji hapa hapa kutoka Azam FC. Alishawahi kumuulizia Feisal. Alitaka kumpeleka huko Saudi Arabia.
Okay.
Akataka kujua bei yake, isipokuwa bei ndio kidogo ilimtatiza kidogo, kwa sababu jua kuna baadhi ya nchi mchezaji akitoka kwa zetu huko kuna bei unaona za ajabu, kwa sababu anakuwa kuna nchi haziaminiki bado kwenye mpira.
Au yani wana kiwango chao, yani kwa sababu bwana nchi hizi hatuwezi kutoa zaidi ya hii.
Kuna nchi haziaminiki. Yani mfano leo hii kama mfano mwanamke, wewe mwanamke mtu katika maeneo haya akwambia ni Shiombo, afu akwambia adaiwa kodi milioni 3, utamuelewa na ule na mwana kichani ni Yombo milioni 3.
Kweli. Eh.
Umeelewa vizuri hapo?
Sahihi.
Lakini ukisikia Masaki anakwambia milioni 3, na mimi na bahati ndio mwanaishi Masaki afu kodi milioni 3.
Kweli.
Unaona kama una bahati.
Zingizi mieusi.
Sasa ndio kuna nchi ukisikia mchezaji anauza kwa kiasi fulani, unaona hii na akili kweli dola 500,000 kweli huyu. Unajua nisikia dola 500,000. Wanategemea kuna kiasi chao wenyewe wanategemea nini? Yani kuna kiasi chao wanategemea kwamba hii inakuwa ni rahisi zaidi. Ila kuna nchi akisikia dola 500,000, Brazil dola 500,000, Brazil dola 500,000. Ha, wamechanganyikiwa ma. Mbona rahisi kiasi hichi? Ushafahamu vizuri? Kwa kuna nchi ukisikia bei una, kuna nchi ukisikia bei wana malaria nini? Ndio jamaa kidogo alirudi nyuma baada ya kusikia ile bei ya kuuza yule mchezaji kwenye mkataba wake. Kidogo, lakini wakala tayari alishamuona na katika wachezaji wote Tanzania alimuona yeye tu peke yake. Ni wakala mkubwa na wakala alipitia kupitia Diamond Platnumz. Ndio alimwambia bana, mchezaji mimi fulani nimemuona hivi. Yupo
Kwa hiyo Fei nini nani amini Diamond Platnumz ndo kidogo akamuelezea akampa details kuhusiana na Feisal Salum.
mimi hapa ndo maka Diamond bibi aniulize mimi sasa. Na vipi mteja bidi ndio mimi nitafute details zake, nikamwambia hilo. Jamaa akasema hela kubwa sana ni hiyo. So kwa nchi ambayo anayotokea. Yaani kwa ligi ambayo anayotokea. Wenzetu wamefika hatua hiyo. Sitegemee kwamba kila sehemu yenye pesa utavuna tu.
Kweli.
Nisitegemee kwamba Koko Bakhresa basi nimwambie mimi nini kadi yangu harusi mchango milioni 5. Ataona mbona watu wa laki bala.
Kweli. Maalim Zingizi, nadhani wewe ni mtu sahihi sana. Nataka nikuulize kuhusiana na kuna jambo alizungumzaga Diamond Platnumz Nasibu Abdul ambaye ni kijana wako kuhusiana na yeye pamoja na Didier Drogba kuwa na academy au nyumba kununua kule nchini Ufaransa. Watu wengi wameuliza ile mradi ule au programu hiyo imefikia wapi kwa sasa. Nadhani wewe ni mtu wa karibu ambaye unaweza ukafahamu mambo mengi.
Sasa ile vitu vinawekwa kwa utaratibu. Unajua mwanzo inaanza yani kudokezana. Bwana, kwani tusifanye kitu fulani, nini inaitwa kudokezana? Sasa ina shida nzuri wewe. Baada hapo mtu abidi akae angalie utaratibu, mikakati ilivyo, kwa sababu kile kitu inahitajika pesa, si ndio? Kwa mtu anayetoa pesa aangalie kwanza utaratibu unavyokwenda, baada hapo ndio jambo litafanyika. Dhamira bado ipo Na malengo bado yapo. Yaani lazima kila jambo lifanywe kwa utaratibu. Jambo lote ambalo halina utaratibu, Sheikh, lazima ulifanye vibaya. Hata kwenye mapenzi pia.
Lazima ufanye kwa utaratibu.
Ukifanya bila utaratibu, Sheikh, au unakosea. Na demu atakutangazia uko na mpango ana lolote. Lakini ukienda kwa utaratibu, pale bibi atafurahi. Kwa kila kitu nenda kwa utaratibu wa kikurupuki. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vitakuja tu baadaye. Na vitafika wakati wake watu wataona. Na sio Didier Drogba tu, kuna Samuel Eto'o, na sio Samuel Eto'o tu. Hata pakati hapa kuna wakala mmoja mkubwa sana yupo Ufaransa. Ni wakala ambao anadili na wachezaji wakubwa. Na hata hii watu kwenda Saudi Arabia ndio anahusika. Ndani kabisa yeye alishawahi kumuulizia mchezaji hapa hapa kutoka Azam FC. Alishawahi kumuulizia Feisal. Alitaka kumpeleka huko Saudi Arabia.
Okay.
Akataka kujua bei yake, isipokuwa bei ndio kidogo ilimtatiza kidogo, kwa sababu jua kuna baadhi ya nchi mchezaji akitoka kwa zetu huko kuna bei unaona za ajabu, kwa sababu anakuwa kuna nchi haziaminiki bado kwenye mpira.
Au yani wana kiwango chao, yani kwa sababu bwana nchi hizi hatuwezi kutoa zaidi ya hii.
Yani kuna nchi haziaminiki. Yani mfano leo hii kama mfano mwanamke, wewe mwanamke mtu katika maeneo haya akwambia ni Shiombo, afu akwambia adaiwa kodi milioni 3, utamuelewa na ule na mwana kichani ni Yombo milioni 3.
Ah, kweli.
Umeelewa vizuri hapo?
Sahihi.
Lakini ukisikia Masaki anakwambia milioni 3, na mimi na bahati. Ndio mwanaishi Masaki afu kodi milioni 3.
Kweli.
Unaona kama una bahati.
Ingize mieusi.
Sasa ndio kuna nchi wakisikia mchezaji anauza kwa kiasi fulani, wana na akili kweli, dola 500,000 kweli huyu. Wanajua nisikia dola 500,000. Wanategemea kuna kiasi chao wenyewe wanategemea ni. Yani kuna kiasi chao wanategemea kwamba hii inakuwa ni rahisi zaidi. Ila kuna nchi akisikia dola 500,000, Brazil dola 500,000, Brazil dola 500,000. Hana, wamechanganyikiwa ma. Mbona rahisi kiasi hichi? Ushafahamu vizuri? Kwa kuna nchi ukisikia bei unaona, kuna nchi ukisikia bei wana malaria nini? Ndio jamaa kidogo alirudi nyuma baada ya kusikia ile bei ya kuuza yule mchezaji kwenye mkataba wake. Kidogo, lakini wakala ambaye tayari alishamuona na katika wachezaji wote Tanzania alimuona yeye tu peke yake. Ni wakala mkubwa, na wakala alipitia kupitia Diamond Platnumz. Ndio alimwambia bana, mchezaji mimi fulani nimemuona hivi. Yupo
Ah, kwa hiyo Fei nini nani amini Diamond Platnumz ndo kidogo akamuelezea akampa details kuhusiana na Feisal Salum.
mimi hapa ndo maka Diamond bibi aniulize mimi sasa. Na vipi mteja bidi ndio mimi nitafute details zake, nikamwambia ile jamaa akasema, hela kubwa sana ni hiyo. Sawa, kwa nchi ambayo anayotokea. Yaani kwa ligi ambayo anayotokea. Wenzetu wamefika hatua hiyo. Sitegemee kwamba kila sehemu yenye pesa utavuna tu.
Kweli.
Nisitegemee kwamba Koko Bakhresa basi nimwambie mimi nini kadi yangu harusi mchango milioni 5. Ataona mbona watu wa laki bala.
Kweli.